Pacistv, ta vie renouvelée en Jésus-Christ.
Wapenzi watazamaji wa televisheni ya Kanisa la Katoliki, hamjambo? Kuendelea na masomo yetu ni kitu bora sana, ni kitu cha heshima na kipendelevu tunachoweza kupenda kila wakati, kwa sababu neno la Mungu ni somo zuri sana, somo lenye kupendeza. Siku ya leo basi ninarudi ili tuweze kusonga mbele kwenye kitabu cha Walawi. Ni kitabu cha tatu kwenye mfululizo wa vile vitabu vitano vya Mose. Tunasema kwamba ni vya Mose. Kabla sijaanza basi, hata tukaanze na ombi ili mambo yote yaweze kubarikiwa na kupata baraka ili yaweze kutoa mazao mazuri. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyiwe duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usituache kushindwa na vishawishi, lakini tuokoe katika maovu. Amina. Ninakusalimu Maria, umejaliwa neema, Bwana yunawe, mbarikiwa kuliko wanawake wote, na mtoto wa tumbo lako Yesu amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Amina. Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu, kama ilivyokuwa mwanzo, sasa na siku zote na miaka ya milele. Amina. Baba, tunazidi kukushukuru na kukushangilia. Jina lako lihimidiwe na jina lako litukuzwe, kwa sababu ni wewe mwema, ni wewe kimbilio letu na tegemeo letu. Asante Mwenyezi Mungu kwa maisha uliyotupa. Ni zawadi kubwa, ni zawadi yenye kupendeza. Asante kwa wakati mwema huu, wakati mwafaka tunaoutumia ili tuweze kujinyakulia mengi katika neno lako, neno la Mungu. Wakati huu tunafikia kwenye kitabu cha Walawi. Ni kile kitabu ambacho natuambia ili tuweze kuwa watakatifu, na mlolongo tunaweza kuchukua ili tuweze kuwa watakatifu kabisa kama wewe mtakatifu kamili. Asante kwa neno lako tutakaye enda kujifunza, uzidi kutubariki na kubariki yeyote atakayefuata masomo haya. Ninaomba machache mengi na yajua yote ni katika jina la Yesu Kristo, Mungu na Mwokozi wetu, milele daima na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Asante sana. Basi karibu tena, karibu ni masomo. Tuko darasani. Darasani tunasoma tukiwa huru. Tunakuwa huru namna gani? Tunaweza kujishika namna tunavyoweza kuchukua ujuzi, maarifa, kupata maarifa na kufata na kupata mambo tunayotaka kupata kutoka neno la Mungu. Ndiyo, tuko darasani, ni Mwenyezi Mungu anatufundisha, lakini tukitumia sisi ulimi na kinywa cha mwanadamu, Mwenyezi Mungu anatufundisha. Tunafika wapi basi? Tunafika kwenye kitabu cha tatu, kwenye mfululizo wa vile vitabu vitano tunavyosema kwamba viliandikwa na mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu Mose. Basi kitabu cha leo ni kitabu cha Walawi. Walawi kwa sababu wanasema ni Walawi, ni wakumbushe Walawi ni kwa sababu ni ukoo wa Walawi ndio walikuwa wanapatikana hapo wakiwa wanatoa huduma kwenye hema la Mwenyezi Mungu pale pale jangwani. Wakati wa Israeli walikuwa walipiga kambi pale nyikani jangwani. Basi tuliangalia mambo tofauti kama utangulizi na mambo mengine wakati wa kwanza kitabu hiki cha Walawi. Ninachopenda kitabu hiki cha Walawi hakitakawia kwa sababu kinatuzinduria nini? Kinatuzinduria kuwa watakatifu kama Mungu alivyokuwa mtakatifu. Mwenyezi Mungu anatuonyesha namna gani tuwaweza kutoa sadaka, sadaka za aina tofauti, ili tuweze kuwa watakatifu kama Mungu Ndiye mtakatifu kamili. Ni kujaribu, niliwahi kuvisema, ni kujaribu hatuweze kuwa watakatifu kamili kama Mungu, labda asilimia kidogo, asilimia kama 70%, asilimia hapo tuwaweza kuwa tumesha kabisa panda tukiwa watakatifu asilimia hiyo yote. Basi sitakawia kwa kitabu hiki, lakini ninachopenda kuambia siku ya leo tuangalie mifano ya sadaka. Mungu aliwaambia Waisraeli watoe sadaka. Sasa hivi acha tukaangalie mifano Mungu aliyowaambia kuhusu sadaka ya kumtolea. Kuna sadaka ya mganda wa kutikiswa. Sadaka ya mganda wa kutikiswa. Sadaka ya mganda wa kutikiswa unahitajika utunzwe ili kuwezesha kuelewa maana halisi na timilifu ya sadaka ya Kristo. Sasa hii ni mchoro. Tukiangalia tukishaelewa vizuri sadaka ya mganda wa kutikiswa, tutaelewa ile sadaka ya Kristo msalabani Kalvario na uwezo ambao alipewa kwa kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Yesu wakati alipojitolea kwa hiari msalabani Kalvario, alifanya nini? Alimwaga damu kwa hiari. Hakuna shurutisho, hakuna msukosuko, hapana. Yesu ndiye aliyesema, Baba, mimi namu ndiko mbele zako, unitume. Bwana basi akajitoa kwa ajili ya sisi watenda dhambi, alafu akamwaga damu kwa hiari akatuokoa. Sasa Yesu alikufa kwanza, alisulubiwa msalabani, akamwaga damu, akafa, akazikwa. Sasa akafufuka kutoka kwa wafu. Yesu alifufuka. Sasa sadaka ya mganda wa kutikiswa, hapa tunaelewa Yesu Kristo alivyofanya msalabani. Hii sadaka ya mganda ya kutikiswa ni mchoro, ni mfano. Sadaka ya mganda wa kutikiswa ni jambo la lazima sana katika utaratibu wa kale wa Israeli kwa mjibu wa sheria za Tora ambayo ni Torati. Sheria zile tunazochukua kwa tukisema vitabu vitano vya Amosi tunaweza kusema ni Torati, sheria. Basi wakisema sheria kwa Kiebrania tunaelewa Torati au Tora. Kanuni za jinsi ya kuadhimisha inapatikana katika kitabu cha Walawi sura yake ya 23 mstari wa 9 hadi 14. Hata tukaangalia 23, kitabu hiki cha Walawi sura yake ya 23 mstari wake wa 9 hadi mstari wa 14. Mwenyezi Mungu alimwambia Mose, waambie Waisraeli hivi: mtakapoingia katika nchi ambayo ninawapeni mkavuna mazao yake, mtamletea kuhani mganda wa mavuno ya kwanza. Kuhani atafanya nayo ishara ya kunitorea siku inayofuata siku ya Sabato, ili mupate kukubaliwa. Siku hiyo mnapofanya ishara ya kutoa huo mganda mbele yangu, mtanitorea mimi Mwenyezi Mungu sadaka ya kuteketezwa na mwana kondoo dume wa mwaka mmoja asiye na dosari. Pamoja na sadaka hiyo mtatoa sadaka ya nafaka ya kilo 2 za unga laini uliochanganywa na mafuta ambayo mtanitorea mimi Mwenyezi Mungu kwa moto, na harufu yake itanipendeza. Sadaka ya kinywaji ni lita 1 ya divai. Kabla ya siku hiyo ya kuniletea mimi Mungu wenu sadaka hiyo, hamruhusiwe kula mazao ya kwanza ya mavuno yenu, yawe mabichi, yamekaangwa au yameokwa.
Kuwa mikate. Hili ni sharti la kufuata milele katika vizazi vyenu mahali popote mtakapoishi. Neno la Mungu hili. Basi Mwenyezi Mungu anamwamuru Mose ili Mose aweze kujua atafanya nini, atawaambia nini wana wa Israeli kuhusu sadaka. Sasa hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anawaambia utaratibu wa kufanya mambo. Sasa kwa Mwenyezi Mungu tunapasa kufuata utaratibu. Hakuna vurumai, hakuna kufanya unachohitaji wewe mwenyewe. Unafuata utaratibu Mwenyezi Mungu anakwambia. Anamwambia hivi, msile chochote mavuno yale mliovuna kwa mara ya kwanza, yale mtaniletea mimi, harufu ya vitu hivyo mtakavyonipa vitanipendeza, alafu nyinyi mtakubaliwa mbele yangu. Watu wa Israeli wanapaswa kufuata anavyomwambia Mose ili waweze kuwa na amani na kukubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Imeeleweka vibaya tu na wanazuoni na kudharauliwa au kukatariwa na wengi. Hivi Mose aliwaambia Waisraeli, lakini kukubali ikawa shida. Watu ni watu wenye kufunga vichwa. Ingawa Mose alijaribu kufanya kila chochote, watu walizidi kufunga kichwa. Tukumbuke, turudi nyuma kidogo kuhusu kitabu cha Kutoka. Tuliona nini wakati Mose alikawia kwenye mlima? Wana wa Israeli walifanya nini? Walijifinyangia, wakafinyanga ndama wa kuwaenda mbele yao, wakisema kwamba wewe ni Mungu uliyetutoa kwenye nyumba ya utumwa Misri. Lakini walikuwa wanajua kwamba ni Mungu mwenyewe, Mungu mwenye mamlaka aliyewatoa nchini Misri. Lakini wakifika jangwani, wakati Musa alikawia kidogo, wakaamua kufanya nini? Wakaamua kumfinyanga ndama, wakasema kwamba wewe ni Mungu. Hiyo ni kufunga kichwa kwa wana wa Israeli. Na sasa hivi wanafunga. Ni sheria ya lazima kuadhimishwa inayoenda sambamba na sikukuu ya Pasaka, na inaongoza mambo yote mawili, yani majira ya Pentekoste na kuliwa kwa mavuno ya mapya, mavuno ya mapya. Hivi basi Mungu akiwaambia sasa munitolee mavuno mliovuna kwa mara ya kwanza, vinaonyesha nini? Tukumbuke wakati Mungu alipookoa wana wa Israeli kutoka nchini Misri kwenye nyumba ya utumwa, alifanya nini? Kila kitu kilichozaliwa kwa kifungua mimba kiliuliwa katika nyumba ya wana wa Misri. Kifungua mimba aliuliwa, na mtoto wa Farao kifungua mimba aliuliwa. Basi Mungu hapa anawakumbusha, awaambia hivi, mkumbuke kuwa mimi niliwasaidia wakati mimi niliwatoa mikononi mwa Farao yule aliyewafanyizia vibaya na kuwafanya kama vibarua. Ona, nilimuua yule aliyezaliwa kama kifungua mimba, nanyi basi mnitoree mazao ya kwanza. Hiyo ni mchoro. Ili kuiweka katika mtazamo wa kisasa, inatubidi kuangalia ishara ya majira ya kifo cha Kristo. Kwenye njia yetu na mfululizo wa kujifunza neno la Mungu, tuliona tofauti ya Pasaka ya Kiyahudi na Pasaka ya Kikristo. Pasaka ya Kiyahudi wanakumbuka vilivyotendeka wakati walipokuwa wanavuka. Wanakula vyakula vinavyowakumbusha namna gani walinungunika na kusononeka huko Misri. Hiyo Pasaka ya Waisraeli inakumbusha sasa kama mchoro wa kutuonyesha Pasaka ya Kristo. Pasaka ya Kristo ndiyo ilikamilisha mambo yote. Ni Pasaka ya damu Yesu aliyemwaga msalabani, sisi sote tukaokolewa na hao wana wa Israeli nao wakaokolewa. Ishara ya nabii Yona ilipaswa itimilike katika awamu na maneno yote. Mkumbuke historia ya Noa, ya Yona.
Yona alichaguliwa na Mwenyezi Mungu. Mungu akamtuma akasema hivi, Yona, simama. Uelekee wapi? Uelekee Ninivi. Kufanya nini? Kuhubiri neno langu, waambie hivi, wajirudirie, watubu dhambi zao, isipokuwa hivyo wataangamizwa. Sasa mnakumbuka Yona alifanya nini? Yona alikimbilia mbali. Alichukua boti na kukimbilia wapi? Na kukimbilia Hispania. Wakati wa kufika kwenye bahari, mnakumbuka kama upepo mkali ulizonga, ulifanya vibaya nani? Boti kakaribia kwenda murama. Ilikaribia kwenda murama. Basi wakafanya kila kitu, lakini vikawezekana. Baada ya vitu vingi kufanyika, wakachukua kwamba ni Yona alifanya kosa na kumkimbilia mbali Mungu. Halafu Yona wakamfanya nini? Wakamudumbukiza kwenye bahari. Sasa ile samaki kubwa, yule samaki kubwa kamumeza siku tatu tumboni mwake na usiku tatu tumboni mwake. Tutaviangalia hapo. Ilikuwa ni ishara kubwa, ishara yenye kutuonyesha ni kitu gani kitatendeka baadaye. Sasa tunapaswa kuelewa sana ishara hiyo. Ishara pekee iliyokuwa imetolewa kwa huduma ya Kristo ilikuwa ni kutimia kwa ishara ya Yona. Kristo alisema kuwepo na utimilifu kwa kuwemo tumboni mwa nyangumi. Nyangumi kama samaki. Nyangumi, tukisema nyangumi ni kama samaki mkubwa. Kwa muda wa ngapi? Kwa muda wa siku tatu kamili. Yaani siku za mchana tatu na za usiku tatu kamili, kama alivyokaa Yona, na kuwa ndivyo itakavyofanyika kwake huyo Yesu Kristo. Na ilipaswa akae vivyo hivyo kwenye tumbo la ardhi immeze kwa muda wa siku tatu za mchana tatu na za usiku tatu. Turudi kidogo. Nimesema kwamba ni mchoro. Yona alichukua siku ngapi ndani ya samaki mkubwa huyo? Siku tatu za mchana na za usiku. Hivyo vilikuwa mchoro, vilikuwa vinachora kitu fulani kama ishara itakayotendeka kwa mwanakondoo. Ndiye mwanakondoo Yesu Kristo atakayechukua siku tatu tumboni mwa ardhi. Ardhi kakubali kumumeza, lakini Yesu Kristo alikuwa na jukumu kubwa. Ni jukumu la kufanya nini? Ni jukumu la kwenda huko kuzimuni na kuokoa waliokuwa wanafunganiwa huko na kuwaleta hapa duniani wakiwa na utukufu wa kutosha. Yesu Kristo kupata siku hizo ni kwa ajili ya mwanadamu, ni kwa ajili ya viumbe, ili tuweze kuokolewa sisi sote. Kristo alisema kuwepo na utimilifu wa kuwemo tumboni mwa nyangumi samaki mkubwa. Hivyo vilikuwa vinaonyesha vitakavyotendeka kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Vilitendeka kwanza kwa Agano la Kale. Agano la Kale kwa nani? Agano la Kale kwa Yona. Sasa kwa Agano Jipya Yesu Kristo vikatendeka, akakufa, akafia msalabani na kuzikwa kuzimuni. Siku tatu akamaliza huko na kufufuka. Kwa kufufuka kwake ndicho kitu kizuri sisi, ndicho kitu kinachoweza sisi kutuonyesha kwamba sisi tulishinda kwa ajili ya Yesu, Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hii ilikuwa ni ishara pekee iliyotolewa kuashiria utumishi wa au huduma yake. Ishara ya Yona ilikuwa na mahusiano na huduma kwa ajili ya watu wa Ninawi Ambako kulikuwa na mahubiri ya siku tatu kwa watu wa Ninawi. Mahubiri, Yona aliitwa aende kwenye mji wa Ninawi kuhubiri neno la Mungu ili watu waweze kuomba toba, waweze kuomba msamaha. Lakini mmejua, nimewaambia Yona alienda wapi? Alikimbilia mbali mbali ya mkono wa Mwenyezi Mungu, akadhani kwamba kwenda Hispania itakuwa ni kwenda mbali ya Mwenyezi Mungu. Lakini hakuna mahali tuwaweza kumkimbilia Mwenyezi Mungu. Hakuna mahali tuwaweza kujificha. Tukienda chini ya mlima, Mwenyezi Mungu anatuona. Ukienda kwenye bahari, Mwenyezi Mungu anakuona. Ukijificha popote, Mwenyezi Mungu anakuona. Hakuna mahali popote Mwenyezi Mungu yupo, anaona mahali pote. Hatuwezi kujificha. Yona basi alidhani kwamba atamkimbia Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu akamwonyesha kwamba yuko popote. Na mamlaka ya Mwenyezi Mungu anashinda kila kitu chochote. Ndiyo sababu Yona aliitwa aende Ninawi siku tatu. Na siku tatu ni mchoro wa kuonyesha Yesu Kristo atakavyofanya wakati atakufa msalabani na kuchukua siku tatu huko kuzimuni na kuokoa waliokuwa humo, na siku 40 za kuitishwa wito wa toba. Wito wa toba kwa wanani? Kwa Wananinawi, ili waweze kuomba msamaha na kuomba toba. Wenyeji wa Ninawi walitubu. Mnakumbuka kwamba walitubu kuanzia kwa mfalme na kufikia kwa yule maskini, wote wakasema kwamba utusamehe Mwenyezi Mungu, tulifanya dhambi, tuone tuko mbele zako, tusamehe. Mwenyezi Mungu basi akawasamehe. Hivyo vinatuonyesha nini sisi? Tusiendelee kujifunza kama historia. Hapana, si historia, ni ukweli unaoweza kutupa somo linaloweza kubaki kwetu na kutusaidia sisi wa kizazi cha leo. Tunaweza kuchukua nini? Kama Yona alihubiri neno la Mungu, ujumbe wa Mungu kwenye mji wa Ninawi, sasa watu wa mji huo wakakubali kutubu na kuomba toba na kuomba msamaha. Sisi wa rika ya leo na kizazi cha leo tufanye nini? Tunachoweza kukifanya kipo. Sisi tunahubiriwa kila wakati, tunaambiwa neno la Mungu kila mara, tunashiriki ibada takatifu ya misa, tunafunzwa neno la Mungu, tunampokea Yesu Kristo katika sakramenti ya Ekaristi, lakini kubadilika kwetu labda vinatushinda. Tunashindwa kwa sababu gani? Tunashindwa kwa sababu ya kuishi maisha yasiyokuwa na mpango. Ukiwa unaishi maisha kama hayana mpango, unasema kwamba utazidi kuwa hapa duniani. Hapana, siku zinahesabiwa. Ndiyo sababu kama mwimbaji wa Zaburi anasema kwamba utupe roho na utupe neema ya busara ili tuweze kujua kwamba siku zetu zinahesabiwa. Jamani, siku zetu zinahesabiwa. Tunaweza kujua Mungu, tunaweza kumuomba busara na hekima ili tuweze kwamba tunakimbia nyuma ya vitu, tunaenda hivi na hivi na dhambi tunafanya kila wakati, tunafanya, tunapenda, tunafanya, lakini siku moja tusipokuwa makini tutafikiwa bila kuwa tayari. Watu wa Ninawi walikuwa na fursa kubwa. Mungu aliwasaidia akawatumia nani? Yona akawasaidia akawahubiria, wakasikia. Sisi tunatumia wanaotuhubiria neno la Mungu. Mapadre wanatusaidia. Neno la Mungu tunasikia. Sakramenti tunapokea zenye kututakasa, lakini kubadilika kwetu inakuwa shida. Aliyejaribu kujitakasa, Mwenyezi Mungu amubariki. Anayeona kwamba anashindwa shindwa kila wakati, azidi kusonga mbele, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakupa baraka, anakupa na nguvu ya Roho Mtakatifu ili uweze kutubu dhambi zako. Ni neema kubwa. Tuna fursa nzuri ya kutusaidia ili tuweze kubadilika na kubadilisha matendo yetu Kama watu wa Ninawi walibadilisha mienendo yao. Sadaka ya mganda basi wa kutikiswa inaonekana kuwa ilikuwa unatikiswa majira ya saa 3 kamili ya asubuhi ya Jumapili wakati wa sikukuu ya Pasaka. Sadaka ya kondoo mume na utikisaji wa malimbuko humwashiria Kristo aliye limbuko la kwanza aliyepaa mbinguni kwa Baba yake. Hapa siwezi nikakawia kwa sababu nilipakawia kidogo. Sasa hivi mnaelewa kinachoendelea. Tunachoenda kuangalia hivi ni kitu gani? Ni dhabihu gani mbalimbali zilizokuwa katika Agano la Kale. Dhabihu gani zilizokuwa katika Agano la Kale? Kwenye Agano la Kale kulikuwa na dhabihu, sadaka. Tuangalie sadaka hizo, kuna aina tofauti. Kuna aina 5 kuu za dhabihu au sadaka katika Agano la Kale. Kwanza, sadaka ya kuteketezwa. Tunaweza kuiona katika kitabu cha Walawi sura yake ya 16 mstari wa 24. Sadaka ya nafaka, Walawi 16 kuanzia mstari wa 14 hadi 23. Sadaka ya amani sura yake ya 7 mstari wa 11 hadi 34. Sadaka ya dhambi, kitabu cha Walawi sura yake ya 8 mstari wa 14 hadi 17. Na sadaka ya hatia ni sura yake ya 7 mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Kila moja ya dhabihu hizi ilihusisha mambo fulani, labda mnyama au tunda la shamba, na ilikuwa na madhumuni maalum. Sadaka basi zinaweza kugawanywa kwa upana kama dhabihu ya hiari au ya lazima. Hivi basi tutaangalia baadaye. Hata siku ya leo basi tujaribu kufunga na kuteremshia nanga kwenye mambo haya, tukijikumbusha mambo tuliyoyaona. Sasa tuliangalia sadaka ya mganda wa kutikiswa. Tukaangalia kwenye neno la Mungu namna gani Mungu alimwambia Mose ili aweze kupelekea ujumbe wana wa Israeli watakavyovifanya na kumtorea mavuno yale ya kwanza. Kuwakumbusha nini? Kuwakumbusha vilivyotendeka wapi? Vilivyotendeka wakati Mungu alitaka kuwakomboa na kuwatoa kwenye nyumba ya utumwa wa Misri. Tuliona kwamba siku tatu Yona alizochukua ndani ya samaki mkubwa zilikuwa ni mchoro wa siku tatu Yesu Kristo alizochukua ndani ya ardhi na kumumeza akamaliza siku hizo tatu, lakini ilikuwa ni ishara kubwa ya kwenda kuwaokoa waliokufa. Mwenyezi Mungu akawasaidia kupitia kwa Yesu Kristo. Basi tumeangalia nini? Tumeangalia tena aina za dhabihu au sadaka, tukaona kwamba ni 5. Kwa siku ya leo basi acha tukateremshie nanga hapa, tutazidi kusonga mbele na kumaliza mambo ya kitabu hiki, kwa sababu kitabu hiki kinatuambia tuwe watakatifu kama Mwenyezi Mungu ni mtakatifu kamili. Sasa kuwa mtakatifu ni kwa matendo, si kwa kusema sema tu, ni kwa matendo na kujaribu, ili tuweze kuwa watakatifu kama tunavyojaribu kufanya kila siku, kuanguka na kusimama, lakini bora tuzidi kusimama imara na kushinda ibilisi anayekuja kila mara na kututesa. Asante basi, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki na kuwatendea mema. Acha tukamshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, Mungu wa huruma na Mungu wa amani, tunakushukuru kwa sababu ya kutupa neema na kutupa mamlaka na nguvu ya kufundisha neno hili la Mungu. Sisi hatukuweza, lakini kwa upendo wako umetuwezesha ili tuweze kusaidia Wengine katika neno hili lako, neno la utukufu, neno la amani, neno la upendo. Asante Mwenyezi Mungu, tunamuombea yule yeyote atakayefuata masomo haya na kubarikiwa na kutendewa mema. Kila yeyote anayeyafuata azidi kubadilika na kupenda neno lako na kuwa mtakatifu kama wewe mtakatifu. Asante Mwenyezi Mungu, uzidi kutubariki sisi katika jina la Yesu Kristo, Mungu na Mwokozi wetu, daima milele na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Umekuwa pamoja na nani? Umekuwa pamoja na Baba Janvier Nshimirimana. Ndiye anafanyia kazi yake ya kitume kwenye parokia ya Malkia wa Amani, Regina Pacis Remera, jimbo kuu la Kigali. Mwenyezi Mungu azidi kutubariki sisi sote. Kwa heri, tukutane kwenye masomo yajayo. Asante.
Pacistv, ta vie renouvelée en Jésus-Christ.